Naam. Salamu alaikum wafuataji wa chaneli ya Dr. Abdilaziz, wafuataji wa chaneli hizi za tiba asili au tiba mbadala. Kwa hiyo nakuja kwenu leo, ni tarehe 1 saumu ya mwezi wa Rajabu. Kwa kuwa mwezi jana ulionekana, tuna ushahidi ule mwezi na picha tulisambaza duniani ili wafaidikie wale wenye kumpenda Mungu na mtume. Nakuja hapa kwa saizi ili niwaletee mti mkubwa huu ambaye una maajabu makubwa makubwa. Mti huu, kesi yake ya kwanza ya mti huu kwa kutibu maradhi. Mizizi yake inasaidia watu wenye kuwa na migongo, mgongo wa kukemwa, mgongo ambao unamstuka mtu kwa rafla na moja kwa moja anaanguka na anashindwa kusimama. Chimbeni mizizi ya mti huu, alafu peleka nyumbani, ichemshwe, isuguliwe vizuri kwa maji mazuri, ichemshwe na mgonjwa ataanza kutumia kutia kutumbo kwa kuinama, maji ya baridi alfajiri, kila siku alfajiri. Baada ya siku 7 Mwenyezi Mungu atamsaidia mgonjwa wetu, mgongo utasalimika. Na kuja kwa tiba yake ya pili, mti huu unasaidia nguvu za kiume. Kwa wale ambao hawana nguvu za kiume, namna yoyo ya mizizi kwa kuinama atapata nguvu madhubuti. Maji ya baridi baada ya kuchemsha alfajiri, anaamka anaanza kutumia lavma na atakuwa sawasawa. Mama atafurahi kitandani. Ni mti mkuu, mti wa kimataifa. Alafu tunakuja kutiba lake lingine, unatosha magonjwa wenye kuwa na magonjwa ya uchawi, mashetani, mizimu ya asili na kufata, wale wenye kupigwa uchawi wa kila aina. Basi utafanyaje? Chugueni majani ya mti huu na mizizi yake na bango zake, chemsha, alafu mpe ule mtu afanye mvuke, mashetani itapiga kelele na kukimbia. Ni mti wa kimataifa. Wanaitwa huyu mti kahasula, yaani ni mti mkubwa sana. Na pili, naleta kiboko na tiba kubwa, kila unaitwa ni mkatakesi. Mkatakesi, yaani ukakuwa na jambo lako lolote, ukijisalimisha wewe usingie hatarini kwa kwenda mahakamani, ukai kule milele na milele, lakini Mwenyezi Mungu anakusaidia wewe. Chugua majani ya mti huu mawili tu, na chugua na majani ya mziwaziwa. Picha litakuja baadaye. Muulize watu wenye kuwa Tanzania wanajua mziwaziwa, watu wa Manyema wanaita tule na misa. Chugua mbili, mbili ya mti huu na mbili ya mziwaziwa, alafu peleka nyumbani. Usiku mke wako akupigia ugali, ulale kipolo, wewe furahi. Chugua majani yale alfajiri, nuia na mtaja Mwenyezi Mungu. Ukisoma dua yoyote ile ambayo unafahamu kwa Swahili, kwa lugha yako, au ukisoma Ayatul Kursi kwa lugha zozote unajua, ukisema Kiingereza sawa, ukisema Francais sawa, Lingala sawa, ili sawa, basi wewe utachugua majani yale 4, mbili ya mti huu na mbili ya mti huyo wa mziwaziwa, weka ndani ya ugali, meza kwa tonge moja, mwambie kule nakwenda, kadiri ambayo ugali ulilala na maneno yangu ifubaye moja kwa moja, sikumbuke tena. Ninaponana nao kesi kuishe. Shuhudia kwa ile alifanya miti kuwa msaidizi yetu, miti kuwa ni tiba na manufaa kwetu. Mwenyezi Mungu atakusaidia, utarudia bila kuwa na dosari yoyote, huwezi kuwa na dosari. Furahi kwa kusambaza na kulaiki namba zetu, alama za kujumuisha 243 99 211 27. Uende ku YouTube utatupata. Ukapiga namba ya mkononi takupokea kwa kusaidia watu wenye kuwa na makesi, watu wanafungwa minyororo ya miaka 10, watu wanafungwa kesi itakuwa inakwisha. Kesi itakuwa inakwisha. Fanya hivi kwa kumpenda Mungu, kumtumainia Mungu, kwa kwenye mwenye kuleta tiba hili. Shukra, sambaza kwa wajane, mayatima, watu wenye kuwa na hawana hatia watasaidiwa. Kibaraka na kuaga Abdilaziz kunako muji wa Lubumbashi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.